Originali, naomba nikupe kipaza sauti wakaribishe ndugu zako, jamaa na marafiki, wageni walikuwa wamefika tangu saa 12. Yote huu ni udugu wanaulilia, yote haya ni mahaba kuja kukupa joto. Karibu.
Asante. Kwa niaba ya Mrs. Beka, wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki ambao mmekuja kwenye jambo lake usiku wa leo, karibuni sana. Wakati wa DJ tunaomba tuombezo. Ndio huu hapa muda ule wa kujua jenda ya kiumbe ambacho kinatarajiwa kuja kwa ajili ya mtoto ambaye mtarajiwa. Tafadhali Nicole Bergel, sijui nimepatia Nicole Belchere, ha? Nicole Jabel, okay. Nicole Jabel na Romy, tafadhali karibuni on stage mje kureveal gender. Kama la Kiingereza nacho kina wenyewe. Karibuni.
Anaitwa Nicole kutoka Bongo Movie.
Tafadhali mtu wa smoke, tafadhali mtu wa smoke, tunakuomba mbele. Je, hapa kwenye location ili tupate video, picha nzuri, nipate clip nzuri. Yes.
Kamati ya DJ, kamati ya watu wa media, tafadhali. Wageni walikuwa wanalalamika kule, wanataka kuona pia hili zoezi. So na ukumbi wetu wa leo hatuna screen na watu wa media naomba tukae kulia na kushoto. Wageni walikuwa wanalalamika, wanataka kuliona.
Alafu tuka reveal gender.
Sawa. Tunamsubiri kwanza baba mtoto kidogo. Baba mtoto popote ulipo, uje kutizama tu. Watu sasa hivi watoto wa mjini tunasema mambo kwa ushahidi. Beka tajiri.
Asante DJ. Habari za jioni jamani. Sijasikia vizuri. Habari za jioni. Wakubwa shikamoni. Vijana wenzangu mambo vipi? Mko tayari kujua kiumbe kinachokuja? Wangapi wanasema anaweza kuwa mwanaume? Kwa hiyo upande huu wanasema ni wanawake. Guys, are you ready? 1, 2, 3.
Nakupa sifa zote baby, unanichanganya changanya ewe baby, kwenye sita kwa sita
DJ Jimmy.
unanikoroga koroga
It's a baby boy.
mara mwezi
It's a baby boy.
Wageni walikuwa sijasikia tena vigelegele.
Mr. and Mrs. Hongereni mashallah.
penzi la miujiza nalopata kwako na baki tu kushangaa.
J Beka, kamata kipaza, nimeambiwa una jambo lako, karibu kwenye kipaza.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye akatufanya tupo hapa usiku wa leo. Lakini pia niwashukuru watu wote ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kuja kutusapoti jambo letu. Mbarikiwe sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru bosi Azizi ambaye ndio bosi anayemiliki tamthilia ya Huba lakini na Jia mpya. Kiukweli mengi mnayoyaona hapa yeye ndo ameyafanya. Na nipende tu kumshukuru, nimwombee kwa Mwenyezi Mungu. Kiukweli amepambana sana kuhusu hili jambo langu au jambo letu mimi na mama mtoto wangu. Mimi sikutaka kulifanya hivi sana, nilikuwa nataka tu kufanya vitu vya kawaida kama wengine wanaofanyaga kujua jinsia za watoto, lakini bosi aliamua, kwa sababu anafanya kazi na mama mtoto wangu, aliamua kutusapoti na akatuambia mnataka nini na nini na nini na nini na nini, tukasema, na akaamua kufanya hivi vyote mnavyoviona, kafanya bosi Azizi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki sana na moyo wake uendelee kuwa hivyo hivyo. Lakini pia nawashukuru waandishi wa habari wote ambao wamekuja hapa. Mungu awabariki sana, mmekuja kwa sababu ya kupush jambo letu. Nyinyi watu wema sana na watu wazuri sana kwetu kwenye maisha yetu. Mimi kidogo tu na kihistoria kidogo kifupi sana, kidogo tu kwa ufupi tu nataka nikiongee, alafu mambo mengine yataendelea. Hii ni kwa ajili yako wewe Mama Alian. Kidogo historia yetu ni mimi na huyu tumekutana vipi, tumejuanaje mpaka tumefika hapa. Kiukweli Mungu ana maajabu yake, yaani Mungu ana miujiza yake. Mimi mwenyewe sijajua ilikuwa kuwaje mpaka tumekuwa hivi. Pamoja na kila kitu mnachoonaga mitandaoni, vita, ugomvi, mara tumeachana, mara tumepatana, mara yaani vitu kibao. Lakini najua ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kila siku nasemaga. Tulikutana kiajabu sana mimi na Mama Alian kama miaka 10 au 11 nyuma iliyopita ndo tulikutana. Kipindi hiko mimi nafanya kazi na kundi la Yamoto Bendi. Kuna mdada alini DM mimi Facebook, lakini huyo mdada hakuwa happy. Yeye alikuwa anaposti picha za Happy na mimi nikajua ni Happy. Kibaya zaidi huyo dada ndo alinitongoza mimi. Nikashangaa kumwangalia mtoto pisi mkali kama huyu. Yaani naanzaanzaje yani? Sasa nikaona hii mambo ya ajabu, sijakataa kiukweli, nilikubali chap sana. Lakini kumbe na chati na mtu ambaye sio huyu. Tukapata show, huyo mtu yuko Arusha, lakini kipindi hiko tukapata show Arusha ya moto. Nikamwomba dada, nakuja Arusha, nikija naomba nikuone tuonane. Akasema sawa. Kipindi chote tunaongea kwenye simu, nikipiga video call anakata. Yaani tuna chat tu yani hivyo anakata. Kwa hiyo tulifika Arusha na nakumbuka tulikuwa kwenye hiyo tour yetu tulikuwa na Tundamani pia nakumbuka na Dogo Janja na sisi ya Moto Bendi. Tulipofika Arusha nikampigia yule dada, bwana mimi niko Arusha naomba nikuone. Akaniambia ukweli usiku ule, akaniambia kakaangu, naomba nikwambie ukweli kwa mara ya kwanza. Wewe ulikuwa una chat na mimi ukijua ni mimi kwenye hizo picha, lakini mimi sio huyo ambaye wewe unamuona kwenye picha. Mimi ni mtu mwingine kabisa. Nikamwambia sasa mimi nataka kumuona huyu. Akaniambia ni rafiki yangu, kwa hiyo ngoja nimuombe aje akutane na wewe. Alimuomba ikashindikana usiku. Kwa hiyo asubuhi, huyu usiku alinipigia, lakini tukashindwa kukubaliana kuja pale kwa sababu nilimuelewa kwa sababu alivyo na kuja tu kirahisi hivyo sio sawa. Akaomba aje asubuhi, akaja asubuhi tukaonana. Nilimuona, kwa hiyo nilivyomuona hajui chochote kuhusu yale mahusiano yangu mimi na yule feki wake huyu. Nikaanza kutongoza upya. Nashukuru Mungu alinielewa kidogo, lakini sio sana. Tukaondoka pale tukaenda Babati. Kwenda Babati ujana huu tena na mambo mengi. Nikapata mwanamke mwingine Babati, akawa demu wangu. Tukawa tunachati tunadanganyana sana. Ananiposti mimi, mimi namposti, wakaonana huko kwenye mitandao. Wakachati, kaonekana kwamba mimi huna mahusiano naye. Kwa hiyo huyu akaniacha. Akaniambia wewe sio mwanaume sahihi, una mambo mengi. Kwa hiyo nikaanza kulia tena kubembeleza kwa sababu huyu ndo nilikuwa nampenda, lakini nilikuwa siamini kama atakuja kuwa mwanamke wangu. Akanielewa. Tukawa penzi pale hivyo hivyo, yeye kwa Arusha, mimi niko Dar, nakuja narudi narudi mpaka tukakutana, akawa anakuja kabisa tunakaa. Sasa tukawa penzi kabisa. Nikamwomba mimi nataka unizalie. Akasema sizai mpaka unioe uje kwetu utoe nini mahari na vitu vingine. Mimi kuoa mambo ya usanii tena na kuoa yananichanganya.
Lakini nikaenda kwao kwa mara ya kwanza kwenda kutoa barua. Nikatoa barua, nikaondoka Dar, nikasema nitakuja tena kutoa mahari na kuoa. Nilipokuja Dar nikachimba, sijarudi tena. Wazazi wake wakaniona mimi ayusho vitu kibao, wamemshauri vitu vingi sana, lakini huyu dada huyu ananipenda serious, yani sio kwamba ana act act tu. Na kwa uzuri aliokuwa nao Mungu ambariki, alikuwa anaweza kufanya chochote ambacho anaweza kukifanya. Wanaume wengi wanampenda, matajiri, wenye kila kitu, yani kunizidi mimi, kwa sababu mimi Mungu anibariki kiukweli na kama ka umaarufu na chochote kitu kidogo, lakini wapo watu wamenizidi na wanamsumbua sana udada, lakini hawataki, sio wanataka nini kwangu. Tumegombana mara nyingi sana, tunaachana vitu kibao. Kanishangaza tena kukubali kubeba mimba ya pili ya kwangu. Hiyo kitu imenisurprise sana, afu nimeamini huyu kweli ana mapenzi, na alishawahi kuongea siku moja hataki kuzaa watoto wake na baba tofauti tofauti. Ndio maana akaamua kubeba mimba nyingine ili tu kwenye historia ya maisha yake aonekane alizaa na mwanaume mmoja tu. Wanawake wengi hawawezi, hususani wa miaka hii ya sasa hivi. Wengi hawawezi kabisa. Utakuta huyu ana baba yake yule, baba yake yule vitu, lakini huyu anataka hiyo kutengeneza hiyo legacy. Mimi kiukweli niongee hapa mbele za watu wote, wageni waalikwa, mimi nakupenda sana Mama Ali, yani na Mungu akuweke. Yani nakupenda serious kabisa kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu kabisa. Sijawahi kukuambia, mara nyingi nakwambiaga nakupenda tu, leo nakwambia nakupenda kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Tunagombana sana, vita vingi sana kwenye maisha, ndo yani hiyo ndo maisha. Ukiwa binadamu hujakufa bado hapa duniani kuna vitu vingi vya kupitia kama hivi, kugombana, kupatana, lakini bado unaonekana unanipenda. Na mimi naongea hapa nakupenda zaidi ya wewe unavyonipenda mimi, na Mungu akubariki sana. Na naomba nifanye kitu kama utakuwa uko tayari. Naomba nifanye kitu kama utakuwa uko tayari. Na hii ndo surprise yangu ambayo nimesema. Niko na surprise kama mbili, lakini ya kwanza ndio hii naitaka kuifanya hapa.
Okay.
Bwana,
Beka na usingizi wako taratibu, tuje hapa kwenye jiwe. Ule wageni tulikwa kule waje kuona surprise. Taratibu.
hata mamangu mzazi, babangu mzazi sijamwambia, hakuna anayejua chochote kile kwenye haya. Kwa hiyo kakangu Barnaba Mopao, mwalimu kabisa, fundi, vocalist, asante sana kwa kuja kakaangu. Katika wasanii wa Bongo Flava huyu naweza kusema ni msanii wa kwanza mwenye moyo, mwenye roho, mwenye kila kitu ambacho Mungu akambariki, kipaji kikubwa sana, lakini ana moyo mzuri sana. Hajawahi kuacha kwenda kwenye jambo la msanii yoyote yule, yani awe mkubwa awe mdogo chochote, yani namuona sehemu nyingi sana za matukio. Kwa hiyo kakaangu, wewe unajua tumetoka wapi, tunaishi vipi, unanishauri vitu vingi sana. Mimi nakupenda sana kakaangu, Mungu akubariki. Usiniaibishe mama Kijacho kwa hiki ninachotaka kukifanya hapa. Kwa sababu mpaka nimemwita Mopao hapa na watu wengine sio masiara. Mimi naomba nikuulize kitu kimoja. Unanipenda mimi?
Ndiyo, nakupenda na unajua.
Wageni waalikwa, vigeregere.
Bwana, mimi nashukuru sana
Beka, naomba kama urudie tena. Kuna watu wamekuja leo na mawili mawili hapa. Kuna watu tumekuja leo na mawili mawili, kuna waongo humu ndani leo, kuna wambea uongo kweli. Naomba rudia, naomba turudie, naomba turudie tena tusikie sauti. Anaitwa Mrs. Beka Originali.
Mama Arian, Mama Kijacho. Happiness Tarimo ndio jina watu wengi wanamjua Happy, lakini kingine nilisahau kuongea, huyu alikuwa Mkristo kabisa, yani hivyo, lakini alikubali kusilimu kwa sababu yangu. Siku nilioenda kutoa barua alisilimu siku hiyo hiyo, lakini nikachimba, sijaenda tena. Maskini ya Mungu, huu ujana una mambo sana. Huu ujana sijui tunalogwaga na nani. Mama Arian, Mama Kijacho, Mungu anatupa midume tu, hii dume lingine tena. Unanipenda?
Ndiyo, nakupenda.
Makofi na vigelegele wageni walikwa.
Jamani, Mungu akubariki sana kama unanipenda, lakini najua unanipenda. Nitaka tu uwathibitishie watu kama kweli unanipenda. Maanake unaniambiaga mara kibao nakupenda, nakupenda, nakupenda nyingi. Na mimi nakuambiaga mara nyingi tu.
Lakini wewe za kwangu nazichukuliaga sio za serious kama nakuzingua tu vitu kama mimi nakupenda. Jamani, I say, hey. Leo ni siku yangu muhimu sana, lakini usinikatalie. Mimi nataka nikuvishe pete leo.
Mashallah, mashallah. Mrs. Beka.
Yaani mimi kwa mara ya kwanza nataka nikuvishe pete hapa mbele za watu wote, mbele za kamera hizi. Maanake kiukweli hili swala limekuwa limeishi sana kwenye moyo wako. Lakini naomba I say, nimekuja hata nisiongee sana tu. Mimi nimeshajiingiza hapa kwenye, yani mimi hapa sitoki tena tu.
Vigelegele vimetosha, vijatosha? Sasa Beka, kwa kufanya hivyo, mimi nimekuja hapa kwa heshima na taazima, pete hii hapa.
Wageni waalikwa, zingatia kipochi ambacho kimehifadhi pete. Hivyo vipochi wanabebaga matajiri tu.
Ehe, basi
Hivyo vipochi wanabebaga matajiri tu.
vizuri, baki hapo.
Yanayokuudhi lakini unayosema kwa majirani. Ukiniacha, tunaimba wote. Ukiniacha hivyo wewe kuimba wewe. Ficha yanayokuudhi lakini unayosema kwa majirani. Ukiniacha, tunaimba wote. Ukiniacha hivyo wewe kuimba wewe. Ficha yanayokuudhi lakini unayosema kwa majirani. Ukiniacha, tunaimba wote. Ukiniacha hivyo wewe kuimba wewe. Ficha yanayokuudhi lakini unayosema kwa majirani. Ukiniacha, tunaimba wote. Ukiniacha hivyo wewe kuimba wewe. Ficha yanayokuudhi lakini unayosema kwa majirani. Ukiniacha, tunaimba wote. Ukiniacha hivyo wewe kuimba wewe. Ficha yanayokuudhi lakini unayosema kwa majirani. Ukiniacha, tunaimba wote. Ukiniacha hivyo wewe kuimba wewe. Ficha yanayokuudhi lakini unayosema kwa majirani.
Aslay, nakuomba uje hapa mbele Aslay. Nasikia umefika, uje hapa. Wanang'aa. Iachani naye, si leo hata baadaye. Bwana, pamoja na hiki ambacho kimefanyika, lakini na surprise nyingine ndogo sana. Hii surprise kama dakika 3 tu au 5 na kumeisha. Kuna wimbo nimeuandika kwa sababu ya huyu mama mtoto na kwa sababu ya yale mavurugu ambayo tumepitia, vita, changamoto kibao, mambo mengi. Kwa hiyo huyu mimi nafikiri huyu ndo partner wangu mimi. Najua watu wengi wana mapartner wao humu ndani. Kwa hiyo kama una partner wako, huu wimbo pia unakuhusu. Japokuwa kwa hapa ni special kwa ajili ya Mama Arian, lakini pia yoyote mwenye partner wake ni wimbo unamhusu. Watu ambao wamepitia changamoto, vitu vingi. Na nikiona wimbo ni surprise, Mama Arian hajawahi kusikia, haujui, yani kwa mara ya kwanza na wimbo hapa saizi. Watu kibao haujui, yani niliufanyaga tu siri siri mwenyewe, anaujua manager na producer wangu na watu wengine wachache sana. Kwa hiyo nikiwa na uperform wimbo, ukiona unakuvutia, hata kama huna partner wako, simama tu ucheze, uenjoy, kwa sababu naamini sio wimbo wa kukaa chini hivi, yani wimbo fulani hivi una vibe. Kwa hiyo ruksa kucheza. DJ uko sawa eh?
Alright. Kwa hiyo naomba Mama Alian, huu wimbo ni kwa sababu yako. Nilikwambia na surprise ya wimbo lakini hujawahi kusikia. Kwa hiyo hapa na wimbo kwa mara ya kwanza kabisa. Haya baba, tuanze upya kabisa, upya. Nataka volume. Hey.
Patina Patina, huo uzuri wako kama umechorwa, ndo maana sichoki kukusifiaga, sifa hizo zote zako nazokupaga, unoge chumvi sukari na lambaga, lamba, lamba, lamba. Jinsi alivyo huyu mtoto anadatisha, utasema malaika kaumbika, ile mahali iloshindwa saizi nailipa, sijaribu nipola pata chimbika, my honey, my señorita, my baby, my potato, moyo wangu nauendesha dereva yako, my honey, my señorita, my baby, my potato, moyo wangu nauendesha dereva peke Patina kwa moyo wangu, Patina chagua jina nikuite nani, Patina wendo Patina wa moyo wangu, Patina chagua jina nikuite nani, Patina. Ladies. Nobody wakufanana na wewe, wakiweka tatu bora namba moja ni wewe, si wazi kuachana na wewe, wengine minawachora na kupenda ni wewe, wanajifanya watabiri yetu yanawachanganya, tukigombana asubuhi jioni si tunapatana, chetu kitendawili hakiteguki, wana hawa wenye chuki wambea tunawachanganya hawasanuki. My honey, my señorita, my baby, my potato, moyo wangu nauendesha dereva peke yako. My honey, my señorita, my baby, my potato, moyo wangu nauendesha dereva peke yako. Patina kwa moyo wangu, Patina chagua jina nikuite nani, Patina wendo Patina wa moyo wangu, Patina chagua jina nikuite nani, Patina Patina DJ Chibby. Patina Patina Patina.
Shika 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 shika. Bwana, irudiwe isirudiwe? Kwanza mpaka Mama Ali anasema, Mama Ali, hii ni surprise, hujawahi kuisikia kwa mara ya kwanza unaisikia hapa. Umeipenda hujaipenda? Kama hujaipenda sirudii, kama umeipenda nairudia tena hapa. Irudiwe isirudiwe?
Irudiwe.
Kwa msisitizo irudiwe. Haya baba. Watu na mapatna wao. Chukua partner wako aje hapa.
Huo uzuri wako kama umechorwa, ndo maana sichoki kukusifiaga, sifa hizo zote zako nazokupaga, unoge chumvi sukari na lambaga, lamba, lamba, lamba. Jinsi alivyo huyu mtoto anadatisha, utasema malaika kaumbika, ile mahali iloshindwa saizi nailipa, sijaribu nipola pata chimbika.
Shika DJ, shika kidogo DJ. Bwana kakangu Duli na kuona kakangu Barnaba. Sio kweli, inabidi mje hapa kidogo. Kakangu Duli, Tunda bado mpo hapa. Hebu njoeni bwana, njoeni, samanini sana, njoeni hapa. Nawaomba sana, hata Mje hapa jamani. Alafu yani mimi nataka kuona hapa. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Mje hapa. Mje hapa, mje niwaone hapa afu tuimbe tena partner. Mopao. Wote wenye partner waje. Lakini wakati huu pia mnaweza kunitunza hivi hivi nilivyo. Hapa hapa tunaimba na
Jamani, wakati tunafanya vile huku kamera atakiwa.
Kaka zangu wanakuja, kaka zangu wanakuja hao. Partner Partner
Uzuri wako kama umechorwa, ndo maana sichoki kukusifia. Sifa hizo zote zako nazokupaga, unoge chumvi sukari na lambaga.
Ai lamba lamba lamba.
Jinsi alivyo huyu mtoto anadatisha, utasema malaika kaumbika, ile mahali iloshindwa saizi na ilipa, sijaribu nipola patachimbika, my honey, my señorita,
My potato,
moyo wangu nauendesha dereva my honey, my señorita, my baby, moyo wangu nauendesha dereva.
peke yako, Hey, Patina
kwa moyo wangu, chagua jina nikuite nani?
Patina, Patina,
Wendo Patina wa moyo wangu, chagua jina nikuite nani?
Patina, Patina, watu na mapatina zao. We, tunaenda mpaka kwa Barnaba.
Ladies.
Hey. We. Hey, nobody.
Nobody wakufanana na wewe, wakiweka tatu bora namba moja ni wewe, siwezi kuachana na wewe, wengine ninawachora na kupenda ni wewe.
Hey,
wanajifanya kabiri yetu yanawachanganya, tukigombana asubuhi jioni
Aslay nakupa uje hapa mbele Aslay. Nasikia umefika uje hapa.
Wanang'aa, hey, wambea tunawachanganya hawasanduki. My honey, my señorita, my baby, moyo wangu unauendesha dereva.
My potato,
My honey, my señorita, my baby, moyo wangu unauendesha
wewe nakusemea. Hey, Patina,
moyo wangu
hey, Patina,
Endo Patina wa moyo wangu, chagua jina nikuite nani?
Patina, Patina, Cheche, Patina, si anacheza Patina, we, Patina, Patina,
The Mix Killer.
Che.
DJ Jimmy.
Wanamwita Dr. Tata, tajiri yangu kabisa. Hey, wewe nakusemea. Hey,
Huo uzuri wako kama umechora, ndo maana sichoki kuku. Sifa hizo zote zako nazokupaga, unoge chumvi sukari na lambaga, lamba lamba lamba, jinsi alivyo huyu mtoto anadatisha, utasema malaika kaumbika, ile mahari lushinda
Bosi Tata, saizi nailipa,
jaribu nikola patachimbika, my honey, my señorita, my baby, moyo wangu nauendesha dereva. My honey, my señorita, my baby, moyo wangu nauendesha dereva.
Hey,
Patina kwa moyo wangu,
Patina,
chagua Tena ni Patina
We, watu na mapatna zao bwana. We. Wanamwita Dr. Tata tajiri kabisa. We. Sema nini?
Nobody
Wakufanana na wewe.
Wakiweka tatu bora namba moja
ni wewe wa kiume.
Siwezi
kuachana na wewe.
Wengine mina wachora na kupenda
ni wewe.
Wanajifanya wakabili yetu wanawachanganya. Tukigombana asubuhi, jioni si tunapatana. Chetu kitendawili hakiteguki, wanahaha wenye chuki, wambea tunawachanganya, hawasanuki. My honey, my señorita, my baby, moyo wangu nawe
wapi jetu?
My honey, my señorita, my baby, moyo wangu nauendesha dereva.
Hey!
Patina kwa moyo wangu, Patina, hey. Chagua jina nikuite nani?
Patina,
hey. Weno Patina wa moyo wangu, hey.
Patina,
Chagua jina nikuite nani?
Patina, hey.
Patina, hey. Patina, hey.
Bwana, asanteni sana. Asante sana kwa kuja Mkangafu. Sawa, nitapokea mwamala kwenye simu ndugu yangu. Kila laheri. Jamani, asanteni sana. Hii ndio ilikuwa surprise yako nyingine. Sema kuna mtu sijamuona hapa. Hivi Mondo yupo hapa? Mbona sijamuona kuja kutunza sasa? Eti